Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Islaah Islamic TV, karibu katika kipindi chetu maalum ambacho hakika tumekuwa tukikuletea vipindi mbalimbali hapa vyenye maudhui tofauti tofauti, tukiwa na mada zetu na tukitazama mambo mbalimbali yanayohusu jamii wakati mwingine, lakini pia yanayohusu imani. Na vivyo hivyo basi, kwa fursa ambayo leo niko nayo hapa, ni kualike kwa moyo mkunjufu kabisa kuanzia sasa hadi pale na mwisho wa kipindi chetu. Mimi naitwa Ali Ngamba, nyuma ya kamera yuko Jamal Hamza, na mimi nikuhakikishie kwamba mgeni wetu hii leo hapa Alhaji Dr. Sule, mkurugenzi wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation yenye umiliki wa vituo vya dua vya Islaah Islamic Dua Center, ambapo makao makuu yake yako jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba nambari 3. Kituo hiki kinapatikana pale kikitoa huduma mbalimbali za kijamii, hususan masuala ya afya na utabibu, dua pamoja na visomo. Ni namna tu ambavyo Alhaji Dr. Sule amejipambanua kwa namna hiyo, pamoja na nafasi yake ya uhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu, akitembea katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini, lakini pia nje ya nchi. Basi nikuambie tu kwamba Alhaji niko naye hii leo hapa. Ungana nasi kupitia Islaah Islamic TV, lakini pia kupitia Instagram, Facebook, mtandao wa Field pamoja na TikTok. Tumekuwa tukienda live mara nyingi. Na leo Alhaji yuko hapa, ana jambo zuri ambalo naamini utajifunza na utaongeza uelewa juu ya kile ambacho anakwenda kutuhadithia hii leo au kutuhabarisha hii leo, kutuongezea maarifa, kututanua fikra na kuweza kutupa mawazo ya kufikiri kwa kina. Unapopata picha kama kile ambacho utakizungumza, ukipata picha yake unaweza ukawa mfuatiliaji pia, ili nawe uendelee kujifunza zaidi. Alhaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za siku kidogo?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kifua kidogo kilikuwa kikinisumbua. Naona wiki hii wapenzi wangu hawakupata kuniona live, bado nakohoa, lakini shifa inaendelea kupatikana. Najua tumetembea maeneo mengi, tumetembea maeneo ya Lodwar kule ni eneo la jangwa, kuna joto kali.
Naam.
Nairobi kuna baridi, lakini pia tumeona eneo la boda ya Namanga pale mchanganyiko wa hali ya hewa, hali kadhalika Dodoma eneo lenye baridi na joto kidogo hivyo. Kwa hiyo kumekuwa na shida kidogo ya hali ya hewa, vifua haviko sawa.
Naam.
Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa pumzi, uhai na neema yake, na tumeweza kukutana tena hapa muda huu na kuweza kujadili mawili matatu kwa ajili ya mustakabali wa maisha yetu katika dunia yetu na akhera yetu.
Naam, shukrani sana.
Naam.
Na mtazamaji, Alhaji Dr. Sule yuko Dodoma bado hapa, na mpaka hapa nazungumza nawe tuko naye hapa ni Dodoma nchini Tanzania. Tunafahamu kwamba amekuwa na safari nyingi za kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hivi karibuni alikuwa pale nchini Kenya, na kuna kipindi nilikuwa nafikiri kwamba tumetoka Capital City pale nchini Kenya tumekuja Capital City Tanzania.
Naam. Nchini Tanzania. Naam.
Mzee unadunda kweli kweli.
Alhamdulillah.
Nikwambie tu kwamba matangazo haya kwa udhamini mnono mkubwa na uliotukuka kutoka Islaah Islamic Foundation, ambapo kama nilivyokujuza hawa ni wamiliki wa vituo vya dua vya Islaah Islamic Dua Center. Wamejipambanua katika huduma za tiba mbadala, visomo vya ruqya, lakini pia masuala mazima ya afya na kutoa elimu pamoja na makongamano ya mihadhara ya dua katika maeneo tofauti tofauti. Wamekuwa wakifanya hivyo, lakini cha msingi zaidi utambue kwamba unaweza kufanya mawasiliano nao kupitia namba za simu ambazo ziko hapo chini. Wapigie simu uzungumze nao, nini jambo ambalo unatamani kusaidiwa, iwe kimawazo, kiafya na mengineyo mengi. Utapokelewa na utapewa taratibu namna ambavyo hakika taasisi hii imekuwa ikifanya kazi. Shukrani sana kwao. Alhaji, leo tunakutana hapa na kama kawaida yetu tumekuwa na mazungumzo, lakini wakati mwingine tumekuwa na mada. Leo natamani nifahamu kutoka kwako, maana mara nyingi huwa nakuja mimi na kitu nataka tufahamu kutoka kwako, lakini naamini una jambo na hauwezi kukosa jambo. Leo unataka kutupatia kitu gani hasa? Karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wetu wa mitandao yetu yote, platform zetu za Islaah Islamic TV. Kama alivyotanguliza kuzungumza mtangazaji na mwendeshaji wa kipindi hiki ndugu yetu Ustadhi Ngamba kwamba tupo hapa Dodoma na leo tumepata fursa ya kuzungumza nanyi Na kwa nia njema na kwa moyo mkunjufu kabisa, leo kidogo tutakwenda kugusa masala ya kiimani.
Naam.
Na hapa najaribu kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo mimi naamini nimevipitia kwa maana ya kuvisoma, nimejifunza, nimejiridhisha, na nafikiri na haja ya kushare na wenzangu na ndugu zangu ambao wangeweza kutafakari kwa kina na kuweza na wao kujifunza kitu kutokana na haya.
Naam. Ndio. Naam.
Lakini kubwa lilonichagiza kwenda kuzungumza jambo hili leo majira ya saa 6 kama na dakika 20, 17 mpaka 20 hapo za mchana, nilifanikiwa kumtamkisha shahada mama mmoja kutoka South Africa ambaye amekuja Tanzania kwa lengo la kunitembelea, lakini kubwa kuja kujifunza dini kwangu na kupata dua, jambo ambalo limepelekea kwa furaha na mapenzi yake makubwa leo ameamua kuingia katika Uislamu na ametoka katika kanisa la Seventh Day Adventist Church, kanisa la Wasabato.
Naam. Naam. Mashaallah.
Yeye ni South Africa na leo amechagua jina rasmi na kuuslimu na ameitwa Fatima. Na alhamdulillah leo tumeswali naye msikiti wa Gaddafi.
Hongera. Ndio.
Wale ambao upande wa kina mama walioswali pale Gaddafi watakuwa walimuona Bi Fatima akiwa ameingia katika Uislamu.
Hongera sana mwalimu.
Asante.
Maana ni kazi kubwa
Naam, taban, alhamdulillah.
kabisa.
Sasa leo nataka nizungumzie mafundisho matano ambayo ndugu zetu wa Kristo wanafundishwa katika imani ya dini yao, lakini hayana ushahidi katika maandiko.
Okay.
Nataka nizungumzie mambo au mafundisho matano ambayo kanisa inawafundisha Wakristo, inawaaminisha Wakristo, lakini kwa bahati mbaya sana mafundisho haya huwezi kukutana nayo ndani ya Biblia. Wajua, Mkristo mwongozo wake mkuu ni Bible, Biblia.
Ni Bible ya. Ndio.
Muislamu mwongozo wake mkuu ni Qur'ani. Muislamu mwongozo unaofuata ni hadithi za Mtume baada ya Qur'ani. Mkristo mwongozo wake unaofuata baada ya Biblia ni vitabu vya wanatheolojia.
Okay.
Waislamu mwongozo unaofuata baada ya hadithi za Mtume, rai za wanachuoni. Ukristo hakuna cha tatu.
Oh.
Ukristo una vitu viwili tu, ima Biblia au mafundisho ya wanatheolojia.
Okay.
Ndo mafundisho ya Ukristo.
Hapo ndo nakuwa mwisho.
Lakini Uislamu una Qur'ani, una hadithi za Mtume, una rai za wanachuoni. Kwa nini yamekuja haya matatu? Qur'ani ndiyo msingi mkuu wa mafundisho.
Naam.
Ikitokea kile mnachokizungumza hakikutajwa moja kwa moja ndani ya Qur'ani, mnakitazama kupitia hadithi za Mtume. Ikiwa hakiko kwenye Qur'ani wala hadithi za Mtume moja kwa moja, basi hatua ya tatu ni kuangalia rai za wanachuoni. Wanaangalia baina ya mafundisho yaliyo katikati ya hivyo viwili na wanafutu masala na kuwaelekeza watu kwamba rai ya jambo hili itasimama hapa. Wakristo wao mafundisho makuu ni Biblia. Alafu baada ya Biblia mafundisho ya wanachuoni wao, yani mafundisho ya wanatheolojia wa Kikristo, ambayo haya mafundisho ya wanatheolojia ya Kikristo yako ndani ya Bible na nje ya Bible.
Okay. Yani ndio.
Ile Biblia yenyewe ina mafundisho ya namna kuu mbili. Mle ndani kuna mafundisho ya Mungu na mitume wake, na mle ndani kuna mafundisho ya wanatheolojia ambayo si mtume wala si nabii, lakini amepewa fursa ya kuongea kama mwanatheolojia, naye anaweza kutia fikra zake, anaweza kuwa mwandishi, anaweza kuwa mtu, itategemea hali ya mafundisho na tutakavyoelekezana mbele.
Ni kina nani? Yako.
Sasa leo tumesema tuzungumzie mambo matano au mafundisho matano ambayo ndugu zetu, vipenzi vyetu, marafiki zetu, ndugu zetu wa damu ambao ni Wakristo wanafundishwa katika makanisa mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya sana mafundisho haya matano hayana ushahidi ndani ya vitabu vitakatifu.
Yaani huwezi kupata aya ndani ya Biblia juu ya mafundisho haya. Na ndio kusema kwamba huu ndio msingi mbaya ulioandaliwa katika kuwafanya watu wasijue haki. Kuna mtu mmoja aliandika kitabu akasema Ukristo ni dini iliyotoka kwenye haki ikaelekea kwenye upotofu. Ukristo ni dini iliyotoka kwenye haki ikaelekea kwenye upotofu.
Ni dini kutoka kwenye haki
Manake asili ya Ukristo lengo lake ni maandiko matakatifu ya Mungu, lakini watu wakatia fikra zao baadhi ya mambo ikaenda kuwa dini ya upotofu. Manake dini isiyokuwa na ushahidi. Upotofu ni ile ya kupoteza watu, yani ambacho mtu anakisema lakini akihojiwa maswali na Mwenyezi Mungu hatokuwa na majibu. Na hayo, miongoni mwa hayo maswali ni haya matano ambayo tunakwenda kuwafundisha kila ndugu yetu aliye Mkristo ajipange na kujiandaa, kwa sababu ipo siku atakutana na Mwenyezi Mungu, ataulizwa maswali haya, awe na majibu ya kutosha na sio majibu ya ujanja ujanja.
ndio haya mambo matano.
Naam.
Naam, mtazamaji, tunakwenda kuyafahamu sasa hayo mambo matano. Na nilimuuliza Alhaji hapa leo ana jambo gani anataka kutuletea. Bahati nzuri ametuambia hapa kwamba kuna mambo matano anataka kutuambia, lakini haya mambo yatakuwa sehemu ya fundisho ama kuongeza elimu na kuyatambua. Sasa nisipoteze muda, Alhaji Dr. Sule, karibu sana. Nataka tuyajue hayo mambo matano ambayo unataka kutuambia. Karibu.
Asante. Mambo haya matano, la kwanza, je, Ukristo ni dini?
Hilo ni jambo la kwanza.
Yaani Ukristo ndio dini yenyewe. Swali la kwanza kabisa na jambo la kwanza ambalo tunataka tufundishane au kuelekezana na ambalo huwezi kukuta andiko ndani ya Biblia ni kwamba Ukristo ni dini. Kwa hiyo Mkristo anafundishwa kwamba Ukristo ni dini yake, lakini hakuna aya ndani ya Biblia inayosema Ukristo ni dini.
Inasema
Kwa nini? Tutaeleza baadaye. Jambo la pili, je, Yesu ni Mungu? Ukristo ama Wakristo au viongozi wa kithiolojia wa Kikristo wanafundisha kwamba Yesu ni Mungu, lakini Biblia kama Biblia huwezi kukutana na aya yoyote Yesu mwenyewe akisema mimi ni Mungu. Aya hiyo haipo. Japo Wakristo wanafundishwa na Mkristo yote anaamini kwamba yeye dini yake ni Mkristo, tena Yesu ndiyo Mungu wake, lakini ukimbana kwa maandiko akuthibitishie, kwa sababu Mungu anatakiwa ajitambulishe yeye mwenyewe, sio atambulishwe na watu.
ndio na watu
Ukisoma katika 44:24 Isaya inasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekuumba tumboni. Bwana asema hivi, mimi ni Mungu wako, Bwana wako niliyekuumba tumboni. Manake Mungu ana kanuni ya kujitambulisha. Sasa ukimuuliza Yesu, wewe ni Mungu, hana mahali popote katika Biblia, kuanzia kitabu cha Mathayo ambacho ndo cha kwanza mpaka kitabu cha Ufunuo, Yesu mwenyewe akisema mimi ni Mungu, huwezi kukutana naye hiyo. Jambo la tatu ambalo Ukristo unafundishwa lakini huwezi kuliona hata kwa bahati mbaya kwenye maandiko, je, Biblia ni kitabu cha Mungu? Yaani huwezi kuona ndani ya kitabu cha Biblia kinachoitwa Biblia. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameitaja Qur'ani yenyewe kwa zaidi ya mara 10. Neno Qur'ani ndani ya Qur'ani limetajwa zaidi ya mara 10, kwamba hii ni Qur'ani, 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 kitabu Qur'ani imetajwa zaidi ya mara 10, lakini huwezi kukuta ndani ya Biblia from Genesis, kuanzia kitabu cha Mwanzo to Revelation mpaka kitabu cha Ufunuo, ndani ya kitabu mahali popote pana neno Biblia, huwezi kuona jambo hilo.
mara 10
Kwa hiyo Biblia ni neno walilofundishwa Wakristo na wanatheolojia wa Kikristo, lakini halipo ndani ya maandiko. Kwa hiyo siku Mungu akimuuliza Mkristo, wewe nilikwambia kitabu changu kinaitwa Biblia, aya gani ulisoma?
Hawezi kutoa majibu juu ya hilo.
Okay.
Jambo la nne ambalo ndugu zetu wa Kristo wanafundishwa na halipo katika maandiko, je, Bwana Yesu aliingia kanisani? Jambo la nne ambalo Wakristo wanafundishwa na ambalo huwezi kulipata kwenye maandiko, hata ukipewa milioni 100 zawadi, hiyo pesa utaikosa. Ni je, Yesu aliingia kanisani? Mkristo yoyote anafundishwa nyumba ya ibada inayopaswa kumpa uokovu ni kanisani, lakini hakuna aya ndani ya Biblia Bwana Yesu ima kaingia au kasali au kafundisha, bali kubwa zaidi hata kachungulia. Aya hiyo huwezi kuikuta kwamba Yesu alisimama nje akachungulia tu kanisani.
Akachungulia.
Aya hiyo huwezi kuikuta. Manake kanisa, Yesu kufundisha, Wakristo kufundisha watu kwamba wafanye ibada kanisani, hayo ni mafundisho ambayo ni ya kithiolojia, wana dogma za Kikristo ambazo hazipatikani ndani ya maandiko matakatifu. Kwa hiyo huwezi kukuta haya yote. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu niliyowaambia iliyo kweli, niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Yesu anasema yeye mwenyewe, lakini sasa nyinyi Mayahudi nyinyi mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia maneno yaliyo ya kweli niliyoyasikia kutoka kwa Mungu. Kumbe Yesu alikuwa anasikia maneno kutoka kwa nani? Mungu. Ambaye si Yesu. Kuna Mungu anayempa taarifa Yesu ili aziseme kwa watu. Watu walipogazibika naye wakataka kumuua. Kwa hiyo Yesu anawathibitishia watu kwamba yeye ni mtu. Kwa hiyo wewe ndugu yangu huku ukisema Yesu ni Mungu, umekwenda mbali sana na mafundisho. Jitafakari upya juu ya imani yako. Usiangalie tunaosema tumevaa kanzu na kofia. Hatujadili Uislamu na kuupendelea. Tunajaribu kukupa option zitakazokufanya uitumie akili yako vizuri na kuona mafundisho haya matano hayako katika maandiko matakatifu. Jambo la tatu.
Jambo la tatu ndio.
Jambo la tatu, je, Biblia ni kitabu cha Mungu? Mkristo yoyote leo anaamini muongozo wa kumpelekea mbinguni unaitwa Biblia. Na akifikia mahali anataka kuthibitisha kwamba yeye ni Mkristo, kitu kikubwa atakachokionesha kwamba ndo msingi wa maisha yake katika kumcha Mungu ni Biblia. Na ukimuuliza Biblia ni nini, anakuambia Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vya kale, Agano la Kale, na vitabu vipya, Agano Jipya. Kwa pamoja ndo vinaitwa Biblia. Lakini leo ukimuuliza nani kapewa kitabu hicho katika mitume wa Mungu, hakuna Mkristo atajibu, kwa sababu vitabu vya Mungu viko hivi. Cha kwanza kinaitwa Torati. Mungu alimpa Musa. Ukisoma Malaki 4:4 inasema, ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu, naam, amri na hukumu. Kwa hiyo kumbe kitabu kitakatifu cha Mungu alichompa Musa kinaitwa Torati. Ukisoma katika Zaburi, Daudi anasema katika Zaburi ya 100 kwamba Zaburi ni maneno matakatifu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alimpa kitabu Daudi kinaitwa Zaburi. Ukisoma kwa Bwana Yesu, ukisoma Marko 1:14-15, andiko linasema hata Yohana baada ya kutiwa gerezani, Yesu alirudi Galilaya akitembea katika nchi zote za kando kando, akiwaambia wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kumbe Yesu wakati anafundisha watu aliwafundisha kitabu kinaitwa Injili, ambayo ndani ya Biblia hii utakutana na Torati ya Musa, vitabu vya manabii, utakutana na Zaburi, vitabu vya manabii, utakutana na Injili na kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo Mungu ndani ya kitabu cha Biblia, yani makusanyiko yaliyomo ndani ya vitabu vya Biblia, vitabu vikuu ni vitatu: Torati ya Musa, Zaburi ya Daudi na Injili ya Yesu. Swali linakuja, Biblia kapewa nabii nani?
Ikiwa Biblia nayo ni neno la Mungu, ni kitabu cha Mungu kinachompeleka mtu mbinguni, Biblia kapewa nabii nani? Kwa sababu Torati mwenyewe Musa, Injili mwenyewe Yesu, Daudi mwenyewe Zaburi, Qur'ani mwenyewe Muhammadi. Biblia kapewa nabii nani? Na ndiyo maana from Genesis ukitoa lile neno gamba lenyewe ndio limeandikwa Bible ama Biblia. Gamba tu lile nje limeandikwa Bible ama Biblia. Ukitoa lile gamba ukalikwanyua kwa, basi ukimpa mtu yeyote kitabu hicho hakina jina. Ima atakusomea Torati ya Musa, au atakuletea vitabu vya manabii, au atakuletea Injili ya Yesu, au atakuletea Torati, amini Zaburi ya Daudi. Lakini kamwe huwezi kukutana na Biblia ya Kikristo.
Hivyo vitabu vingine vinapatikana lakini ndani ya
Baadhi ya maneno yake yamo ndani ya Biblia, yani ndani ya kile mkusanyiko wa kitabu unaoitwa Biblia, ndani yake baadhi ya maneno yapo ya Mungu, na baadhi ya maneno ni fikra za wanadamu. Ndio ile nilokuambia dogma, mapokeo, wanatheolojia, mapokeo ya kithiolojia yamo pia ndani ya kitabu kile, ambayo kimsingi hayawezi kuwa maneno ya Mungu. Kwa mfano 32:24 Mwanzo, Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Alipomuona hamshindi, akamkunja katika uvungu wa paja, ukavunjika uvungu wa paja wa Yakobo. Akamwambia, sikuachi mpaka unibariki. Ilipofika asubuhi akamwambia, sikuachi mpaka unibariki. Yule mtu akamuuliza, wewe jina lako ni nani? Yakobo akasema, mimi jina langu Yakobo. Yule mtu akamwambia, basi kuanzia sasa hutaitwa tena jina lako Yakobo, bali jina lako litakuwa Israeli, maana ulionana na Mungu uso kwa uso. Kumbe yule aliyokuwa anapigwa mieleka anaogopa alfajiri isimkute, ni Mungu kapigwa kabari na nani? Na Yakobo. Mungu gani dhaifu huyu anaweza kupigwa kabari mpaka anaomba msamaha? Tena anamwambia Bwana, kutakucha watu wataniona, niache niondoke. Yaani Mungu anamtaka msamaha kiumbe wake kwamba atamvunjia dili, watu watamuona. Haya ni maneno ya kidogma, haya ni maneno ya kithiolojia, haya ni maneno ya wasomi tu wa Kikristo walioamua kuwapoteza watu. Mungu hawezi kuwa dhaifu wa kukabwa hivyo. Lakini haya yaliletwa mapema, yaliwekwa kwenye Biblia mapema ili kumwandaa kisaikolojia Mkristo atakapoona Yesu kakamatwa na kutiwa msalabani, aone hilo jambo linafanya nini? Linawezekana. Kwa sababu kama Mungu aliwahi kupigwa kabali, akavunja mguu wa Yakobo, akateguka, akaomba radhi na akambariki, kuna shida gani Mungu aliyembariki Yakobo kwa kupigwa kabali awabariki wa Kristo kwa kukaa msalabani? Yaani hizo ni akili za kitaaluma walizoandaa wanatheolojia wa Kikristo katika kuwapoteza ndugu zetu na kuwadanganya. Ni maneno magumu, lakini lazima tuwaambie ukweli, ndio salama yao. Kwa hiyo huwezi kukutana na aya yote Biblia ni kitabu cha Mungu. Yaani aya hiyo ndani ya Biblia huwezi kuiona.
au Dr. hapo labda kama baadhi ya aya ambazo zimetoka kwenye Zaburi, kwenye nini niseme, labda mkusanyiko wake ndio umekuja kuzaa Biblia labda,
Kasema nani sasa? Kasema unaweza kuwa si kweli mkusanyo wa vitabu ndio unaitwa Biblia. Nani kauita?
na haujaandikwa kwenye,
Hakuna. Kwa sababu ule mkusanyiko ungekuwa ni maamrisho ya Mungu, ilipaswa Mungu ndo aseme avikusanye vitabu vya Torati, Zaburi na Injili, kisha amlete nabii aseme kitabu changu kinaitwa Biblia. Sasa huyo nabii aliyepewa permit, ruksa ya kukusanya Torati, Zaburi na Injili akavifanya kuwa Biblia kitabu kimoja, ndo nani?
labda kuna watu walikaa, labda huwezi kujua huko nyuma.
Sasa watu wakikaa sasa ndo tunarudi kule, si maandiko matakatifu, ni mafundisho ya wanatheolojia. Ndio maana tunasema Ukristo ni dini inayotoka haki kuelekea upotevu. Maanake watu wanajadili na kupanga wanachokitaka nje ya matakwa ya Mungu kwa mujibu wa maandiko. Ndio maana huwezi kukuta aya ndani ya Biblia inayosema Biblia ni kitabu cha Mungu, haipo. Ila Mkristo mwenyewe ukimuuliza kitabu chako kitabu gani? Biblia. Leo ikitokea anapewa urais wa Marekani, akiapa anaapa na kitabu kinaitwa Biblia, lakini ukiangalia ndani hakuna neno limeandikwa Biblia.
Ninaona kuna andiko moja nilipita, Trump nani? Trump yes, akushika Biblia akasema hii inakuaje hapa, lakini walikuwa wamemwekea pembeni. Inamaanisha nini? Au hiyo ni issue nyingine?
Sijaona, lakini kama ndivyo,
Kuna sehemu nilipita nilikuwa nao walikuwa wameweka kabisa hivi kwamba kwa nini hajashika kama wanavyoshika wengine.
kimsingi wasomi wengi wanaofanya research juu ya mambo huwa wanatambua haki na kuifuata.
Au utaratibu wake
Trump amefanya kitu cha tofauti sana ambacho watu wengi duniani hawakutarajia, kukataza mahusiano ya jinsia moja, jambo ambalo hakuna mtu katika akili ya kawaida angeamini Trump angeweza kupita na slogan hiyo. Na juzi amepiga marufuku bendera zote nje ya bendera ya Marekani zisipepee, na wazikipepea watakiona cha mtema kuni. Lakini kubwa, wakati wa kuapishwa kwake, alipokwenda katika kanisa kuu wakati wa misa, mchungaji mwanamke aliyesimama kanisani nje ya mafundisho ya dini, kwa sababu mchungaji yule alikuwa ni mwanamke, nje ya mafundisho ya dini, anamhubiria Trump na kumtaka awape msamaha makundi maalum. Alienda kwingi, miongoni mwao wanaokimbia vita, ni ujanja aliutumia, wanaokimbia vita wakubali kuwapokea. Akazungumzia watu wanao wenye matatizo mbalimbali, lakini mwisho akazungumzia hata watu wenye mahusiano ya jinsia moja awape nafasi ya kuishi katika Marekani na wao waishi kama watu ambao walipaswa kuwa na uhuru katika Marekani. Donald Trump aliamua kutoka kanisani bila kusema chochote, na alipofika nje akasema, nimeshangaza, nilidhani mchungaji atazungumzia hotuba ya maana, kumbe kazungumza hotuba ya upuuzi mtupu. Kwa mara ya kwanza Trump anasema hotuba ya mchungaji wake ni upuuzi mtupu, kwa sababu anadefend watu wa jinsia moja katika mahusiano, jambo ambalo maandiko matakatifu yanakataza. Kwa sababu wazo la kuingiliana wanamume kwa wanamume ni wazo la wanatheolojia wa Kikristo na kamwe na katu si katika mawazo ya Biblia. Biblia haikubaliani na hilo. Biblia imekataza kabisa mwanamume kwa mwanamume au mwanamke kwa mwanamke kukutana kimwili au kuoana. Biblia imekataza. Kwa hiyo Trump katika hili nadhani ameanza kuelimika na kustaarabika, ameamua afanye ukweli. Na wakati mwingine, narudia hicho kipande, na wakati mwingine Mungu huutumia hata mdomo wa shetani kuwanusuru watu.
unamaanisha nini, doctor?
Upo wakati Mungu anaweza kutumia mdomo wa shetani kuwaambia watu dhambi. Anaweza, Mungu hashindwi hilo. Shetani wakati mwingine si lazima aweze kuishi katika mazingira unayotaka. Nataka nikwambie kitu ambacho watu wengi hawajui. Hivi unajua kwa nini Marekani kuna mji unaitwa Los Angeles?
No. Niambie nijue.
Watu wengi hawajui hili. Leo nataka kidogo niliguse, nitalipatia muda.
Ndio tulipatia muda ili tuende na nani yetu tumalizie hapa. Ndio, karibu.
Los Angeles, malaika waliopotea.
Ndio maana yake.
Ndio tafsiri ya Kiswahili. Ukisikia Los Angeles ni malaika waliopotea. Na hapo wanakusudiwa malaika wawili. Kwa nini walipotea? Walipotelea wapi? Na huu mji uko California, na ndio mji umepata shida kubwa ya kuungua moto. Los Angeles. Na Los Angeles kuna jiwe kutoka mbinguni lina ukubwa wa zaidi ya kilomita 12. Au bado niparudie?
Kilomita 12 jiwe
Jiwe kutoka mbinguni limetua ardhini lina ukubwa wa zaidi ya kilomita 12.
lilitua ardhi
Jiwe hili mfano wa lile la Mbozi pale Green City Mbeya, lile ni jiwe kutoka mbinguni limeanguka, ambayo robo tatu yake liko chini, robo moja ncha yake iko juu.
kule Mbeya.
Hili ni jiwe vimondo. Mawe haya mara nyingi huwa vimondo vinavyotoka wapi? Mbinguni. Na kazi ya vimondo hivi Mungu kaieleza katika Surat Jini, sura ya 72 kuanzia aya 13, kwamba Mwenyezi Mungu alipowaona majini wachafu wanakwenda mbinguni kwa ajili ya kusoma taarifa za mambo na kuwaletea watu duniani, Mwenyezi Mungu akawaandaa malaika ambao hutembea na mawe ya vimondo.
Mawe yenye moto yanayotoka katika ozone layer, katika tabaka ya ozone. Wale malaika, wale majini wachafu wanapokwenda kupenya kwa ajili ya kusoma taarifa, malaika huchukua yale mawe wakawatupa nayo, yanakimbia spidi kwa spidi anayokimbia jini. Unajua jini anakimbia kwa spidi zaidi ya umeme. Jini anaweza kuwa Marekani ndani ya sekunde 2 akawa Dar es Salaam, ndani ya sekunde 2 akawa Dodoma, wala sio shida kwa jini. Anatembea mfano wa mwale wa moto.
Moto au umeme ukishawasha
Yani anaweza kukimbia hivyo. Na ndio maana wakati wa Asifu bin Barkhia, ule wakati wa Nabii Allah Suleimani, Suleimani aliposikia habari ya kiti cha yule mfalme kwamba Malkia Barkisia yuko Sanaa na kiti kizuri cha enzi, anaabudia jua, anamwacha Mungu. Alipokuwa kwenye mkutano, Suleimani aliwauliza watu, majini na watu walikuwa kwenye mkutano mmoja, akawauliza nani ataniletea kiti cha Malkia Balkisi kwa haraka kabla mwenyewe hajafika. Wakati huo kishatembea robo tatu ya safari. Jini alimwambia nitakuletea kiti kabla hujanyanyuka na kusimama. Hebu vuta picha, kunyanyuka na kusimama, tunazungumzia sekunde 2 hizo, kwamba kiti kingefika.
na papa
Maanake jini alikuwa na uwezo wa kwenda ndani ya sekunde moja, ingeenda Sanaa, akabeba kiti na akakileta. Aliyepewa ilmu Asifu ibn Barkhia, yule msomi wa kitabu, akasema nitakileta kabla hujakopesa macho yako. Yani hiyo kusimama na kukaa hiyo itakuwa ndefu sana.
yani ile pa mbali sana.
Sasa wakati anatamka hivyo, Suleimani akajikuta kapiga jicho pa hicho hapo mbele. Yaani hakusubiri kuambiwa kalete. Kile, yani ile kufumba jicho ndio ikawa password ya kukileta hicho hapo. Nataka nifundishe nini? Kwamba jini ana spidi kubwa katika kutembea. Kwa hiyo na malaika wanapopiga yale mawe, wanapiga anaenda kwa spidi kubwa hiyo. Sasa jini waasi zaidi duniani ambao kwa ukubwa wao wa uasi walipelekewa jiwe kubwa zaidi la kuwapiga na likashtua duniani. Jiwe hili lilishuka Los Angeles, Marekani. Maanake pale ndio kulikuwa na majini hao wawili ambao wa Marekani wa asili wanakubaliana nao. Majini hawa walikuwa wanatembea na walionekana kama malaika wazuri sana, ni walikuwa wanawake. Ndio kundi la kwanza la majini kufundisha uasi. Walipopelekewa lile jiwe wakapigwa, wakakandamizwa pale chini. Kwa ule ni mji wa kiti cha Ibilisi na Shetani, Marekani. Na ndio maana ukisoma katika Biblia, Marekani katika kitabu cha Ufunuo inatajwa kama pembe katika mnyama. Hii mada nyingine nitaizungumza baadaye.
Tutaitafutia muda hiyo. Tumalizie hapo mwalimu. Tumalizie hapo, turudi hapo. Hiyo mada tamu sana, tutaitafutia muda hiyo.
Asante. Sasa jambo la tatu, amini jambo la nne, baada ya Biblia ni kitabu cha Mungu, jambo la nne ni je, Bwana Yesu aliingia kanisani?
Yep.
Sasa kama Biblia si kitabu cha Mungu, hakuna andiko linalosema Bwana Yesu sasa katika mafundisho yake. Sisi Waislamu tunasali msikitini kwa sababu Muhammad aliswali msikitini. Na ziko aya nyingi zinaonyesha Muhammad yuko msikitini. Na ndio maana leo ukienda Maka kuna Masjid al-Harami, Mtume yuko pale. Pembezoni tu mwa ule msikiti wa Haram pale Maka, pembezoni kama mita 700 800 kutoka Kaaba ya msikiti, ndipo ilipo nyumba ya babu yake Mtume na ndimo alimozaliwa Mtume. Na ile nyumba imefanyiwa ukarabati mpaka leo ipo. Mahala alipozaliwa Mtume mpaka leo papo. Ukienda Maka unaruhusiwa kufika na kuingia kwenye ile nyumba uone chumba alichozaliwa Mtume wakati huo. Wamekihifadhi na ile eneo limehifadhiwa mpaka leo. Lakini pia Madina, alipoondoka Maka alipokwenda Madina, Mtume alijenga msikiti. Ndio maana kuna msikiti unaitwa Masjidi Nabawi Madina. Maana yake Waislamu tunaswali kwa kumuona tulivyomuona Mtume, na tunaswali aliposwali Mtume kwa sababu kuna ushahidi wa athari ya sehemu alizoziacha. Lakini leo hakuna aya yoyote ndani ya Biblia from Genesis to Revelation, sio tu Yesu, nabii yoyote wa Mungu hakuna aliyewahi kuingia kanisani na kusali.
Kwani kipindi hicho makanisa yalikuwepo?
Hayakuwepo. Yaani hilo ndio unatakiwa ujue, Yesu yuko duniani, kanisa halipo.
Na mpaka anaondoka yalikuwa ameshafika au?
Makanisa yameanzishwa miaka 47 baada ya Yesu kuondoka, miaka 13 baada ya Yesu kuondoka duniani, mwaka wa 47, miaka 13 Yesu kuondoka duniani. Baada ya kuondoka duniani ndio kanisa lilianzishwa. Petro, Paulo na wenzake na Barnaba walianza kufanya ibada ya kanisa tena Antiokia, Ugiriki, sio katika nchi ya Yerusalemu wala miji inayozunguka katika Bethlehemu ya Uyahudi na miji mingine ya Kiyahudi. Kwa hiyo hakuna kanisa la Kikristo ambalo Yesu aliingia, halipo. Nimesema sio tu kuingia, Hata kwa bahati mbaya kufundisha halipo. Sio tu kufundisha, hata kukaa tu nje ya garden ya kanisa akasalimia mle ndani au akachungulia tu, aya hiyo haipo. Yesu amechungulia ndani ya kanisa.
Na nadhani itakuwa haipo kwa sababu wakati yeye yupo ilikuwa haipo hivyo.
Swali linakuja, kama Bwana Yesu wakati yupo kanisa halipo, aliyetoa pamiti ya Wakristo kusali kanisani leo nani, ikiwa Ukristo ni dini ya Mungu? Hilo ndo swali la msingi. Yaani ukirudi huko ndo tatizo linakuja kwenye swali gumu, swali lisilokuwa na majibu. Tujalie sasa, Yesu hakusali kwa sababu kanisa halipo. Nani aliamrisha kanisa liwepo baada ya Yesu, kinyume na Yesu, wakati Yesu ndiyo mtakatifu? Kwa sababu Yesu alipokuwa duniani alisali, alifundisha. Alifundisha na kusali wapi? Na kwa nini alipofundishia na kusalia Yesu pasifundishwe na kusaliwa leo? Kwa nini ibada aliyofundisha na kuisali Yesu Wakristo wasifundishwe leo? Kwa sababu Yesu alifundishwa ibada ya kusali kama Waislamu, alisujudu kabla ya sala, alichukua udhu. Ndio, Yesu kabla ya sala alichukua udhu, alivua viatu, alichukua udhu, akaswali kwa kusujudu.
Na alivua viatu pia.
Ibada zote unazoziona Waislamu wanafanya ndio Yesu alizifanya. Kwa hiyo bado tunakosa majibu kwamba nani alifundisha Bwana Yesu aliingia kanisani, na kama hakuingia au kusali, basi kwa nini Wakristo leo wanalitumia kanisa kama nyumba ya ibada, hali ya kuwa Yesu kipenzi cha Mungu hakuwahi kufanya hivyo? Ushahidi na ujasiri wa kimaandiko walionao Wakristo leo wanaupata wapi?
Hapa hapo Yesu alisali wapi?
Msikitini, kwenye sinagogi.
Watu wengi wengine kwenye issue ya sinagogi hapa, kuna watu wengine wanasema sinagogi, msikiti, wengine wanasema ndio kanisa lenyewe.
Ndio.
Hii imekaje?
Hakuna ushahidi wa kanisa kuwa ni sinagogi. Ukisoma Biblia ya Union Version 1952, ile tafsiri ya Kiswahili ambayo kanisa la Anglikana ndio wameitafsiri 1952 pale Zanzibar, bila kushikiwa bunduki wala mshale, wenyewe wakijua tafsiri halisi ya neno sinagogi katika herufi S katika kamusi ya Biblia ni neno la saba, limeandikwa sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Uyahudi ni kabila, msikiti ni nyumba ya ibada. Kuna msikiti wa Wanyamwezi, kuna msikiti wa Waingereza, kuna msikiti wa Wagoma, kuna msikiti wa Wasukuma, kuna msikiti wa Wanyakyusa, kuna msikiti wa Wahaya. Hii ni misikiti ya, lakini wanaoingia dini yao inakuwa Waislamu. Utawajuaje? Ibada yao ni kusujudu.
Hakuna mabenchi
Na Yesu alisujudu. Hakuna mabenchi wala viti, kwa sababu ibada yao ni ya kusujudu.
wala vitu.
Nimeeleweka sasa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sinagogi ni msikiti, na Yesu alisali msikitini, alifundisha msikitini. Wanathiolojia katika kuwaondoa Wakristo katika mustakabali na muktadha huu wa kuijua dini, wakawadanganya na kuwafundisha kinyume na mafundisho ya Yesu. Ndio kuna contradiction. Unajua msikiti ni kanisa la Wayahudi. Myahudi hana kanisa wala hautambui Ukristo. Myahudi ana dini nyingine kabisa. Kwanza Wayahudi wanaamini Yesu mtoto wa zinaa.
Kiaje tena?
Wanaamini Yesu mama yake alizini ndo akampata Yesu. Ndiyo maana leo imepitishwa sheria 2022 pale nchini Israeli katika mji wa Tel Aviv na mataifa na miji yote inayozunguka Israeli, ukitamka neno Yesu kwa maana ya Jesus au kasoma Biblia ndani ya nchi za Wayahudi, unakwenda jela miaka 3 kwa sababu umemtaja mtu asiye na thamani kwao.
Duniani hapa hapa hiyo nchi ipo.
Nasema hivi, Israeli hii ya leo inayopigana na Hezbollah, hii Irani inayoipiga mabomu mpaka wanakosa pa kupumulia, hiyo ndo ninayozungumzia. Wanaamini Yesu mtoto wa zinaa. Ukisema, wakitaja neno Yesu kule unakwenda jela. Wao hawamjui Yesu kabisa, wala hawana kazi naye. Sijui naeleweka sasa?
Nakuelewa vizuri.
Ndio maana kwamba tunasema Bwana Yesu hakuingia kanisani wala hakusali kanisani. Bwana Yesu hivyo vitu hakufanya. Na jambo la tano na la mwisho, Bwana Yesu kuzaliwa tarehe 25 au sikukuu ya Christmas. Iwe itakavyokuwa, soma utakavyosoma, ndani ya Biblia huwezi kukuta Yesu kazaliwa tarehe 25.
From Genesis, kutoka kitabu cha Mwanzo to Revelation, mpaka kitabu cha Ufunuo, hakuna mahali Yesu kazaliwa tarehe 25, wala aya inayosema Christmas ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Aya hiyo haipo katu abadan. Na ni msingi na Wakristo tarehe 25 wanakwenda kusali kanisani, wanasema leo Noel Christmas, Yesu kazaliwa.
Na kwa nini? Na kwa nini haipo?
Lakini ukiwauliza wapi imeandikwa, hawana majibu, hawana maandiko na hawatoi. Hata angekuwa msomi wa kithiolojia, padri kasoma, askofu mchungaji kasoma, ukimuuliza aya gani Yesu kazaliwa tarehe 25 au Christmas ni kuzaliwa Yesu ndani ya Biblia, aya hiyo huwezi kuipata. Kwa nini huwezi kuipata? Kwa sababu si mpango wa Mungu, ni mipango ya wanadamu. Mambo haya matano yote huyawezi kuyapata kwenye maandiko kwa sababu si mpango wa Mungu, ni mipango ya wanadamu walioifundisha kwa midomo yao, wakawapachika wafuasi wao bila ya kuwa na evidence za kimaandiko,
Kwa nini wanafundisha viongozi wao?
kwa sababu ya maslahi binafsi. Gani wanayajua wao? Hilo usiniulize hilo swali, siwezi kujua.
Ndio nataka nifahamu hapo, kwa sababu kama
Lakini mafundisho haya wanayafanya kwa maslahi yao, kwa sababu kama unajua hivi vitu haviko kwenye maandiko na wewe unavifundisha, maana yake wewe ni agent wa nani? Unajua wewe.
okay.
Sasa mimi siwasemee, wasije wakasema nimewasemea ni maagenti wa kina nani. Lakini ukishindwa kuwa agenti wa Mungu, basi lazima utaangukia mikononi mwa nani?
Shetani.
Basi tuliachie hivyo. Kwa hizi ni fikra za kibinadamu. Ndio kule Yesu anasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni hilo litang'olewa. Waacheni hao viongozi vipofu wa vipofu, kwa sababu kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
Mtazamaji wa Islaah Islamic TV, tumemsikia vizuri kabisa hapa Alhaji Dr. Sule akigusa mambo matano haya ambayo ameainisha, tena akaeleza kwa upana zaidi, akieleza kwa namna ambavyo yamekuwa yakiwa kama msingi, lakini mwisho wa siku hayaendi kwenye maana ya maandiko ya Mwenyezi Mungu. Ameyagusia hapa yako mambo matano ambayo ni Ukristo ni dini, Yesu ni Mungu,
Christmas
Christmas ile tarehe ya kuzaliwa Bwana Yesu, lakini pia Biblia ni kitabu cha Mungu, Bwana Yesu aliingia kanisani na kusali.
ni kitabu cha Mungu,
Sasa haya yote ameyagusa matano, yamekaa kwenye msingi wa dini ya Ukristo, lakini anahoji kwamba haya unaweza kuyapata kwenye Biblia, yani yameandikwa na yana maana hii ambayo tumekuwa tukisikia.
dini.
Basi nafikiri elimu kubwa sana hii. Sijui kama ulishawahi kufikiria, na kama bado hujawahi kufikiria, umepewa channel mpya sasa ya kuweza nawe kutafakari na kupitia. Wakati mwingine unaweza kukamata Biblia au Bible ukaangalia mle ndani, haya aliyoyasema Alhaji yamo, ameyatoa wapi na kwa nini ameyasema? Wakati mwingine kupata nafasi ya kufikiri na kutafakari inaweza kukupa maana halisi ya kujua kwamba dini ya haki ni ipi na kwa nini haya yameandikwa, yanatamkwa lakini hayajaandikwa kwenye maneno ya Mungu. Alhaji, mimi nikushukuru sana kwa muda wetu umekimbia, na kutokana na ratiba zako nikuachie, lakini naamini hatujatoka hivi hivi.
Asante. Naam. Naam.
Mimi mwenyewe pia binafsi nimeongeza vitu.
Mungu atujalie.
Mimi ni Muislamu lakini nimeongeza vitu kwa sababu hivi nilikuwa nafahamu hiki kimoja tu hiki cha Christmas ambacho tulizungumza, nakumbuka mwishoni mwa mwaka uliopita. Tulizungumza kwa upana sana kuhusiana na Christmas, kwa nini watu wanasherehekea na Christmas ni kitu gani. Tulizungumza hapa, na naamini kwa mtu ambaye anaweza kurudi nyuma kwenye vipindi vyetu, hii issue ya Christmas anaweza kuipata kwa kina zaidi, kwa sababu tulikuwa tuna muda mrefu ya kuizungumza.
Naam.
Nikushukuru sana Alhaji.
Asante. Mimi ni washukuru zaidi watazamaji, wale ambao wataendelea kujifunza ni washukuru sana na zaidi, na wale ambao watakosoa kwa sababu tu ya imani yake, hataki kujifunza, pia nawaombea kwa Mwenyezi Mungu afungue fikra zao na mawazo yao, wajifunze zaidi, kwa sababu safari ni ndefu na kiongozi, mhukumuji, mtu mwenye, yani Mwenyezi Mungu atakaye hukumu hapewi rushwa, hadanganywi wala hapigwi chenga. Ni vizuri kujipanga kabla ya kukutana naye.
Shukuru sana mwalimu. Naamini madini yapo ya kutosha. Leo tumeongelea mambo matano. Najua siku moja tutakutana naye tena Alhaji hapa kuangalia mambo mengine muhimu kabisa ambayo yanatupa nafasi ya sisi kujifunza zaidi, lakini pia lengo lake si baya. Naamini lengo ni kuendelea kuongeza uelewa wa mambo juu ya imani zetu, na wakati mwingine tunahitaji kusoma zaidi ili tupate uelewa wa yale ambayo tunafundishwa, na mwisho wa siku tunaowaamini tuone wako sahihi, ama wakati mwingine wewe unakuja kufanya maamuzi. Kuna kauli moja alitumia Alhaji, nakumbuka Ijumaa ya leo msikitini, akisema kwamba kama sio leo, wiki iliyopita, alisema ni leo kwamba atakufa peke yake na atakutana na Mwenyezi Mungu yeye pale ambapo itakuwa imetokea peke yake, ataulizwa peke yake, na mwisho wa siku majibu hayatatoa yeye. Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya kesho yetu ili tulete maana halisi ya kile ambacho tunatamani tuone tunafanikiwa tunapotoka hapa duniani, basi tuwe wenye kufikia sehemu sahihi. Nikushukuru sana kwa kutufuatilia kwa muda wote. Kwa yule ambaye ametufuatilia TikTok, tumekuwa live kabisa, asanteni sana. Mmeendelea kuwa pamoja na sisi. Kuna watu wana maoni yao, wanatoa maoni yao, tunawashukuru sana na mmechukua nafasi hii kwa sababu mnatuamini na tumeendelea kuwaletea haya ambayo Alhaji ameyazungumza, lakini pia kwa ambao wanatufuatilia kupitia Islaah Islamic TV, basi niwashukuru sana, endeleeni kutufuatilia Islaah Islamic TV kwa sababu tunayo mambo mengi sana ya kuwaletea. Tunajipanga kwa mwaka huu, tuna mambo mengi hapo baadaye yatakuja. Nishukuru pia kwa wale ambao hakika wametupa nguvu kwa maana ya wadhamini wetu Islaah Islamic Foundation yenye umiliki wa vituo vya dua vya Islaah Islamic Dua Center, makao makuu yaliyopo jijini Dar es Salaam. Taasisi hii inapatikana Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3. Ukifika pale utapata huduma mbalimbali ambazo wamekuwa wao wakizitoa, na lengo moja tu la kuzitoa wao ni kuona unakuwa miongoni mwa watu ambao hakika unaongeza maarifa, unajenga afya yako, lakini pia unapata nafasi ya kumfahamu Mwenyezi Mungu, kwa sababu wamekuwa wakishughulika na makongamano ya dua katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Nikisema hivyo, hivi karibuni Alhaji alikuwa kule Kakuma katika kaunti ya Turkana nchini Kenya. Utaona kwamba safari ni ndefu na ni mahali ni mbali. Basi kwa nukta hii nikwambie tu kwamba usisahau kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Fields na TikTok. Kote huko ni Islaah Islamic TV. Utakuwa miongoni mwa watu ambao hakika hautokosea, kwa sababu haya yote ambayo umeyasikia hapa utayapata pia huko, lakini na mengine mengi ambayo yapo. Mimi naitwa Ali Ngamba, nyuma ya kamera amekuwepo Jamal Hamza, J Waradha director. Hakika amefanya kazi kubwa ya kutuletea picha hizi angavu na namna ambavyo amekusudia hasa yeye kama Jamal ni kuona namna gani ambavyo unafurahia matangazo yetu. Asante na nikutakie pia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Alhaji, shukrani.
Asante. Bwana Yesu ameingia kanisani. Jambo la tano na la mwisho ambalo Wakristo wanafundishwa na huwezi kuliona, yako mengi lakini leo nimechagua matano, ambalo Bwana Yesu au Wakristo wanafundishwa na huwezi kulipata ushahidi wake wa kisayansi kwa maandiko ndani ya Biblia, ni kwamba Yesu alizaliwa sikukuu ya Krismasi au kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
Matano, yes, ndio. Mwezi wa 12.
Mambo hayo mawili Biblia haiyatamki, haiyatambui, haiyataji from Genesis to Revelation, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo, huwezi kukuta aya Bwana Yesu kazaliwa tarehe 25 au Krismasi ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Na haya mambo matano ndiyo msingi wa Ukristo. Haya mambo matano ndiyo yanabeba mbingu ya Mkristo. Haya mambo matano ndiyo yanampa matumaini Mkristo kwenda peponi. Sasa swali, ikiwa Ukristo hakuna aya kuwa ni dini, Yesu mwenyewe hakusema yeye ni Mungu, hakuna aya Biblia ni kitabu cha Mungu, hakuna aya Bwana Yesu aliingia kanisani kufanya ibada, hakuna aya Yesu alizaliwa tarehe 25 Desemba. Misingi mikuu yote ya dini ya Kikristo kwenye maandiko matakatifu haipo. Mkristo atatafuta lugha gani ya kumshawishi Mungu aone Mwenyezi Mungu kuwa mtu huyo alikuwa sahihi na anahitaji kumpa malipo?
Anapata ushawishi upi? Atapata nguvu ipi ya kumshawishi Mungu kuwa alikuwa sahihi wakati hakuna ushahidi? Kwa sababu Bwana Yesu anasema mwapotea kwa sababu hamjui maandiko wala karama.
Oh, hii inamaanisha nini sasa Alhaji, kwa picha hii na namna ambavyo umejaribu kutoa ufafanuzi hapa, kwa sababu mimi nikitazama hayo mambo matano ambayo umeyataja hapa ni kama msingi, yani ni kama msingi wa dini yenyewe ambayo kama ulivyosema kwamba Ukristo ni dini, kwa sababu hiyo ni nguzo ya kwanza.
wa dini
Haya mengine uliyoyataja hapa pia yako kwenye hizo nguzo ambayo yanaujenga huo msingi wenyewe wa dini. Hii inamaanisha nini na inaashiria kitu gani hasa?
15:13 Mathayo. Bwana Yesu anasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni hilo litang'olewa. Waacheni hao viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Bwana Yesu alishatoa tahadhari kwamba kila pando asilolifundisha, asilolipanda Baba yangu wa mbinguni, hilo litang'olewa. Yesu anasema kila fundisho lisilofundishwa na Mungu wa mbinguni, hilo litatupwa. Yesu anasema waacheni hao wanaofundisha mafundisho yasiyopandwa na Mungu wa mbinguni, hao ni viongozi vipofu. Yaani wanafundisha safari wasioiona, wanafundisha mwelekeo wasioujua. Na kipofu mwelekezaji akimuongeza kipofu mwenzake anayeelekezwa, watatumbukia shimoni wote wawili. Yaani muongozaji na muongozwaji wote kwa pamoja wataingia katika majanga. Sasa tunachotakiwa kujifunza katika mafundisho haya matano ni kwamba ndugu zetu wa Kristo wamebeba zaidi msingi wa dogma kuliko maandiko matakatifu. Hatuyasemi haya kwa kuwasimanga, hatuyasemi haya kwa kuwadhalilisha, hatuyasemi haya kwa kuwaona hawafai, bali tunawakumbusha sisi ni binadamu, tunatakiwa kutumia akili zetu ili kujitafakari katika yale tunayoyafanya. Ipo siku tutaulizwa na Mwenyezi Mungu kwa kile tunachokiamini.
Na mtazamaji wa Islamic TV, umemsikiliza hapa vyema kabisa, naamini Alhaji Dr. Sule akiagusia haya mambo matano ambayo kwa mujibu wa maelezo na namna ambavyo ametafsiri yanatupa picha kwamba mambo haya matano hayapo katika msingi wenyewe ule ama katika maandiko ya Mwenyezi Mungu kwenye upande wa Ukristo ambao amejaribu kuelezea hapa. Lakini wakati huo pia tunataka kupata elimu zaidi kutoka kwake, kama alivyosema hapa awali kwamba mtaja mambo matano akiagusia kwa uchache. Naamini unatamani kutuambia kwa kina sasa na namna ambavyo wakati mwingine watu wanavyofikiria au wanavyofahamu kumbe iko tofauti. Tukianzia na kwenye Ukristo ni dini, yani nataka mtu kidogo hapo umfungue. Wengi wanajua na wengi wanafahamu hivyo kwamba Ukristo ni dini. Labda ilikuja kwa sababu kuna dini ya Uislamu, kwa sababu Ukristo kwa upande mwingine kwamba unajua kuna upande huu na upande huu. Kwa hiyo inawezekana ikajengwa hiyo hoja ya kwamba Ukristo ni dini kwa sababu kuna dini ya Uislamu au Islamic. Sasa nataka nipate kidogo picha ya ufumbuzi wa namna ambavyo inawezekana Ukristo unatamkwa kama dini. Kwa nini unatamkwa kwa mwelekeo wa
Asante sana, nashukuru, swali zuri sana na linahitaji ufafanuzi wa kina. Mtazamaji wangu, naomba unisikilize bila ya kujali imani yako, kwa sababu nataka ujifunze. Bwana Ngamba, dini tafsiri yake ni utaratibu wa maisha ambao mwanadamu anauishi kwa lengo la kumwabudu Mungu. Hiyo ndo tafsiri ya dini. Dini tafsiri yake ni utaratibu anaotumia mwanadamu katika kumwabudu Mungu. Sasa huu utaratibu una mambo hayo.
mawili
Ukipangwa na Mungu, dini hiyo inakuwa imetoka kwa nani?
kwa Mungu,
Ukipangwa na wanadamu, dini hiyo inakuwa imetoka kwa nani?
kwa wanadamu.
Sasa sharti la kuwa dini hiyo imepangwa na Mungu au na mwanadamu, kwanza jina la huo utaratibu litamkwe na aliyeumba.
Litamkwe na kitabu husika. Wakristo na Waislamu tunatofautiana hapa. Waislamu tunapojinasibu sisi ni Waislamu, hatusemi kwa sababu ya kujiita Waislamu, kwa sababu Mungu alituita Waislamu, na ziko aya nyingi. Ya kwanza 3:19 Qur'ani, Mungu anasema bila ya shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwanza katutuliza kuwa kwetu Waislamu hii dini mbele ya Mwenyezi Mungu ndiyo dini yenye haki. Mbili akasema tahadhari na 3:85, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitokubaliwa kwake, naye akhera atakuwa mwenye hasara kubwa kabisa. Hii ni tahadhari. Mungu anatutahadhari Waislamu. Tukiuacha Uislamu tujue kwa Mwenyezi Mungu tutapata nini? Hasara.
Naam.
Tumeelewana sawa?
Nakuelewa.
Ukisoma katika 10:84 Qur'ani, Mwenyezi Mungu baada ya maelezo mengi mwisho akasema na yeye Mwenyezi Mungu amekuchagueni nyinyi kuwa Waislamu, alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii mmeitwa jina hilo. Kwa hiyo Waislamu tunajivunia kuwa Waislamu kwa sababu leo utaratibu wa maisha tunaotakiwa kuishi katika kumwabudu Mungu unaupata ndani ya maandiko. Lakini kwa Wakristo, kwa kuwa utaratibu huu uko kinyume na mafundisho matakatifu ya Mungu, neno hili Ukristo ni dini ndani ya Biblia huwezi kulipata. Ndio maana nikasema unapozungumzia swala la dini, dini ni nini? Dini ni utaratibu unaotumiwa na mwanadamu katika maisha yake katika kumwabudu Mungu. Ikiwa utaratibu huo umepangwa na Mungu, una evidence ndani ya maandiko matakatifu, na utaratibu huo utafundishwa kulingana na maandiko. Ukiwa wanadamu, utaratibu huo huwezi kupata evidence ndani ya maandiko matakatifu, na hutapata mwongozo wa kukutajia jina la imani unayefuata ndani ya maandiko. Kwa hoja hii ndio maana leo ndugu zetu huwezi kupata aya ndani ya Biblia inayosema Ukristo ni dini. Ni story tu zitakuja, lakini Ukristo dini hakuna. Yaani Mungu amesema Ukristo ni dini au Yesu amesema Ukristo ni dini, haipo. Ila wana theolojia, wasomi wa nje ya Mungu na mtume wake Yesu, hao unaweza ukakuta wakisema Ukristo ni dini. Sasa swali linakuja, hawa wana theolojia huu Ukristo kuwa dini wamejifunza kutoka kwa nani? Hali ya kuwa Mungu hajui wala Yesu aliyetumwa hatambui. Sisi tumeelewana sawa sawa? Ndio maana tunasema swala la dini bado lina changamoto kwa ndugu zetu, wanahitaji kujitafakari upya kiimani. Jambo la pili, fundisho la pili, je, Yesu ni Mungu? Mkristo yeyote anafundishwa Yesu ni Mungu, na kuna njia mbili za kufundishwa uungu wake au tatu. Njia ya kwanza, Yesu anafundishwa kama Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Njia ya pili, anafundishwa Yesu kama Mungu kwa sababu ni sehemu ya utatu mtakatifu wa Mungu. Na njia ya nne, ya tatu, anafundishwa Mungu kwa sababu Yesu kuwa ni Mungu kwa sababu yeye ndiyo Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kuna Wakristo wanaamini Yesu ni Mungu, sehemu ya Mungu kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, na mwana wa nyoka lazima awe nyoka.
Ni mwana wa Mungu. Nyoka. Kuna huo usemi na huo nasikia mara nyingi nasema yes.
Tumeelewana sawa sawa? Kuna wengine wanasema hapana, the part of God ni sehemu ya Mungu kwa sababu kuna jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Maana yake kwamba Mwana, Roho na Mungu hawa ni umoja. Kwa kuwa ni umoja, na Yesu naye ni sehemu ya Mungu, the part of God, ni part ya Mungu. Hilo kundi la pili. Kundi la tatu asema la, Yesu ni Mungu kabisa, alikaa mbinguni katika hali ya kiungu, alipoona kuwa kama Mungu hakuna sababu yoyote, akaamua kurudi duniani, akatoa mwili kama mwanadamu, akaishi nasi kama mwanadamu. Mateso alipomzidi akaamua kurudi kwenye kiti chake baada ya kufa kwa muda. Haya ndiyo mawazo ya kidogma ya Kikristo ambayo huwezi kuyapata kwenye kitabu chochote cha Mungu kinachoitwa Biblia. Yaani huwezi kupata maandiko ndani ya Biblia yanayosema kwamba Yesu ni Mungu. Andiko hilo huwezi kulipata. Mungu akisema Yesu ni Mungu au Yesu mwenyewe akisema mimi ni Mungu, aya hiyo huwezi kuiona. Ima itatamkwa na mwandishi Au itatamkwa na mwandishi kwa kumtia maneno mdomoni mtu aliyemuona Yesu. Sio, umenielewa sawa sawa?
Nakuelewa.
Yaani kama mtu leo akaedit hiki kipande changu alafu kipande akitengeneze kipande kinachosema Yesu ni Mungu, alafu sauti isikike ya kwangu, alafu watu waseme dokta mwenyewe kakubali.
Yeah.
Sio, umenielewa sawa sawa?
Ndio.
Maanake kuna waandishi wameedit maneno ya watu waliomuona Yesu, ndio wakasema Yesu ni Mungu. Lakini hakuna aya Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu, wala hakuna aya Mungu anasema Yesu ni Mungu. Bali utaziona aya Yesu anaabudu Mungu. 12:6 Luka, Yesu alikesha usiku kucha akilia katika kumwomba Mungu. Sasa kama yeye ni Mungu mwenyewe analia, anamuomba Mungu gani? Kama aliacha uungu mbinguni akaamua kuja mtu duniani, maana yake uungu ulibaki mbinguni, ubinadamu ulikuja duniani. Maana yake si Mungu sasa huyu. Kuna Mungu na Yesu. Ndio maana alikaa chini naye akamuomba nani? Mungu.
Mungu. Sasa kwenye hilo pale ambapo watu wanasema, huwa tunasikia wanasema Yesu mwana wa Mungu, wengine umefafanua vizuri sana kwenye hilo. Imani ya mtu anaweza kufikiri hivyo ambavyo umesema kwamba kutokana labda na kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, utatu ule mtakatifu, labda kifikra, labda sasa mtu anaona kwamba asijisumbue kusema Mungu yupo na Yesu ni Yesu. Anaona tu kwamba Yesu kwa sababu mwana wa Mungu basi ndo Mungu mwenyewe.
Hizo sasa ni fikra.
Inaweza ikawa fikra mtu anataka kurahisisha labda tu ule urahisi wa kusema hivyo labda.
Yaani hizo ni fikra, hakuna ushahidi wowote wa kitaalamu haupo.
Na
Kwa sababu Mungu amejifafanua katika sifa na Yesu amejifafanua katika sifa. Hawa ni tofauti, hivi ni vitu viwili tofauti. Mungu kajifafanua katika sifa zake. Mungu na Yesu kajifafanua katika sifa zake. Sifa kuu za Mungu, kwanza, ana uhai wa maisha, hafi wala hasinzii. Yesu alikufa na Wakristo wanaamini hivyo. Hiyo kwanza ni sifa moja. Yesu, Mungu ana sifa ya kipekee ya kiungu, halali wala hasinzii. Yesu alilala kwenye mashua. Mungu halali. Mungu ana sifa ya kipekee hali. Yesu anasema alipofufuka alikula dagaa. Mungu hawezi kula dagaa. Yaani Mungu ale samaki, watamtosha? Yaani tumbo la Mungu litoshe kweli kushibwa samaki? Haiwezekani. Kwa hiyo kuna sifa kuu za kiungu ambazo anazo Mwenyezi Mungu na Yesu katu hawezi kuwa nazo. Mungu hana sifa ya kuzaliwa, hana mama wala baba, lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Yesu ana mama yake na alizaliwa siku ya 8. Tena alizaliwa kwa jinsia mwanamume, siku ya 8 akatahiriwa. Mungu hawezi kuwa na chombo cha kutahiriwa. Mungu hawezi na kuwa na kiume kwa sababu hana wa kuzaa naye. Lam yalidi wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hiyo hatungishi mimba wala hakutungiwa mimba. Mungu ndio sifa yake. Tumeelewana sawa sawa?
yeah.
Sasa ziko sifa ambazo Yesu hazimfanyi awe Mungu, hata kama utaita kwa maana ya neno mwana, basi labda uje kuleta hoja kwa ile Yesu alikuwa ni mpatanishi, heri yao wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Kama itakuwa kwa lengo la upatanishi, yaani kipenzi cha Mungu, wako watu wanaitwa wana Simba, wako watu wanaitwa wana Yanga, lakini hawajazaliwa na Simba wala Yanga. Sasa huyu mwana Simba sana, huyu mwana Yanga sana, huyu mwana CCM sana, huyu mwana Chadema sana, haina maana CCM ina mimba wala inazaa. Sio, nimeeleweka sawa sawa?
Kuelewa.
Haina maana Chadema ina mimba wala inazaliwa. Sasa kwa msingi huu Bwana Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu. Sifa za kuwa mwana wa Mungu zinampotea mbali. Kwa hiyo sifa hii ya kwamba Yesu ni Mungu inakataa kwa asilimia kubwa.
Sasa kwa hapo kitu kabla tujatoka kwenye hiyo ya pili, ni nani Yesu?
Binadamu ni mtu.
Ambaye
Yohana 8:40. Yohana 8:40.
nani?